Kesho tunakwenda kucheza mchezo wa tano. Tunagawa theluthi ya kwanza ya michezo yote 30. Theluthi moja ina mechi 10. Kesho tunakwenda kuigawa theluthi kwa kucheza mechi 5. Alhamdulillah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Hadi hivi sasa tumecheza mechi 4, tumepata ushindi katika mechi zote. Hatukupata ushindi kirahisi, ulikuwa ni wa jasho jingi na discipline ya kutosha. Watu wanasema hii falsafa ya passing game mbona imekuja ghafla sana? Pana, iliandaliwa. Nabil yupo hapa sasa, nadhani aliingia mwezi wa ngapi? Mwanzoni mwa mwaka huu, sio? Alafu akaungana tena na kocha Kaze. Kwa hiyo watu wanajua hawa timu na good luck walipata quality players wanaoelekezeka. Ndio hiyo unaoiona passing game, na sio ile passing game ya kucheza nyuma tu nakaa. Ndio kuna watu wanacheza hapo, wao wanacheza passing game. Hayo mnakaa katika eneo lenu hapana. Passing game tunakwenda mbele.
Tukishindwa tunarudi afu tunakwenda tena.
Hii inaitwa PPP. Pasia. Kwanza pokea, pasia, alafu pita mbele. Unapokea, unapasia, alafu unapita mbele. Sio unakuwa ile unapiga mapasi tu ya pembeni pembeni tu, pe pe pe, hapana. Kwa kusema kweli tuwapongeze sana benchi la ufundi kwa kuishirikisha vizuri filosofi ya PPP kwa wachezaji. Imeingia. Yaani unaiona imeingia. Hatufanyi kwa kubahatisha. Tumefanya hivyo mechi ya Ngao ya Jamii na mechi zilizofuata, lakini tukaset standard ya goli la Yanga inavyotakiwa kuwa. Haitakuwa kila wakati, wakati mwingine tutapata set pieces tutafunga, lakini ile ndio standard. Tumefanya hivyo mechi na KMC kule Songea, setup zilianzia kwa goalkeeper, ta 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 ta, wakenda wakifika kati, wakiona irudi inarudi ta ta ta, narudishwa tena Diarra ta ta ta, mpaka tukaweka. Akapata Feitoto akakunjuka. Juzi tena ta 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 ta, inakwenda kwa Juma Shabani, inarudishwa hapa Bangala na tan tena nampa Dickson, Dickson na tana, Bangala anatua tena anapeleka pembeni. Mwamnyeto anakuja anamwachia Bangala, anacheza tena Mwamnyeto anamwekea Feitoto na fenti, anaingia ndani, anamsetia Yakuba, Yakuba anaweka kila pass, shughuli imeisha. Si mara nyingi unaweza ukaona aina ya magoli yale katika nchi yetu. Alafu angalieni hao wanaosema kwamba wanaokaririshana kwamba mechi 4 wachezaji wao wapya wanaocheza wangapi? Wote si tunakaa nao jukwani, tunakula peremende, tunakula njugu. Si wachezaji wetu wamo mule. Tusikariri maisha. Alafu the issue hapa sio tu kwamba kukariri maisha, jinsi timu inavyocheza. Unajua unaweza ukafungwa, unaweza ukashinda, unaweza ukatoka draw, lakini the way timu yako inavyocheza. Kuna mmoja leo kaandika makala ndefu afu anasifiana sifiana. Yaani unajua shida wanapewa zile makala, najua anaziandika. Mimi I was there. Kitu anachosahau mimi nilikuwepo kule. Kwa najua nani anaandika zile, anapewa nani, alafu zinatumwa kwa jina la nani. Zile zinafanywa purposely kuwapoza watu wao wajione kwamba hata mwaka jana ilitokea. Hakuna, mwaka huu ni kitu kingine. Huu ni 2021, ile 2020. Sasa hivi rais wa nchi nani? Mwaka jana alikuwa nani? Hatuwezi kuishi maisha ya kariri kariri tu. Sisi tumejipanga kwa sababu we have a good squad, not team, squad. Timu Zungumzia wachezaji 11 na wale, sisi tuna squad. Nani katika klabu yoyote nchi anaweza, hata kocha gani akafikiria nchi kumweka nje Mukoko? Kufikiri tu ni dhambi. Lakini si Mukoko anakaa nje na bado mambo yanaonekana. Saido kuda dedeki. Yule mwamba anajua mpira kupitiliza. Wewe unaweza ukathubutu kumwacha nje Saido? Haya, angalia wachezaji wao wanaokaa nje. Sheikh, sisi hatukusajili kwa bahati mbaya. Ni plan. Plan iliyoendana na matakwa ya technical bench, lakini na jinsi tunavyotaka ubingwa. Hatuendi kukosea. Hatuendi kukosea safari hii. Hesabu, juzi niliwaambia tunakwenda hesabu moja baada ya moja, moja baada ya moja. Jana niliandika mahali, tushafurahia kuwafunga Azam, sasa our focus ni kwenye mechi na Ruvu. Hatuwezi kukaa tunaendelea kufurahi tu wakati tuna kipute. Tunahitaji points 3 kesho, inshallah tufikishe points 15. Respect kwao Ruvu. Wana coach mkubwa, coach anaijua vizuri Young Africans, coach very professional, wana wachezaji wazuri, wana team nzuri, lakini this time around we need our trophy. Yes. Hatucheki na mtu. Tunahitaji return of the champions. Lazima turejeshe hili taji. Hizi mambo ya chupli chupli, unasema mwakani, mwaka jana ilikuwa, unadhani mwaka huu chupli zitafanyika? Alafu lazima kuna wakati twende beyond that. Sisemi kwamba katika mpira haziruhusiwi red cards au haziruhusiwi penalties. Ni kitu cha kisheria na zimo katika sheria 17. Lakini twende beyond that. Ukianza kuona kuna timu moja kila ikicheza lazima kuwe na jambo fulani na jambo fulani lazima litokee, naanza napata pata mashaka. Why? Sisemi wanapendelewa, lakini why wao tu? Yaani penalties wengine hawatakiwi kupewa, red card hizi, yani lazima uwe. Sasa labda hiyo ndio akili yao kwamba chupli shekhe this time haiwezekani, na wajua kuliko wanavyojijua, haiwezekani. Hapo tunakariri si mwaka jana. Kwa hiyo sisi tumelala tu, nyinyi mnajiona kama vile ndio miungu watu Kwamba nyinyi yani nyinyi mna mechi 4, mwakani bado mechi 3 tu, haiwezekani. Hii Yanga ni kubwa sana. Yanga sio kitu mchoona kama vile kimeibuka tu. Yanga kitu kimeandaliwa kiwe mfalme wa nchi hii katika mpira. Haijaja tu kwa bahati mbaya. Wana Yanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu, sisi tukatambe kwa jeuri,